Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Git and GitHub, na video hii ya leo tunaenda kumalizia scenario ya tatu ambayo itakwenda kutuwezesha sisi kuona jinsi gani ya kuweza kujoin, kujiunga na timu yoyote ile ya developers ambayo tayari kuna project wanafanya nayo kazi, na wewe ukaenda pale ukajoin na ukaweza kufanya kazi katika ile project. Very simple, haina shida. Unaweza ukaogopa, lakini nitakuonesha hapa ni vile vile vitu ambavyo tumeshajifunza ndivyo ambavyo tutakwenda kuviona. So chukulia wewe ni developer, umepata nafasi katika ofisi fulani ambayo ina timu ya developers, wana project ambao wanatengeneza. Hiyo project wameiweka katika online backup katika account ya GitHub ambayo kila developers ana uwezo wa kuaccess hiyo project na kuedit, kuadd code na kucommit katika hiyo project. So na wewe utaweza kujoin na kuweza kuvuta hiyo project na kufanya nayo kazi bila ya tatizo lolote. So kitu cha kwanza cha kufanya ni kwenda katika GitHub account ambayo inapatikana hiyo repository. Pengine wamekutumia link ambayo ukiklik na kupeleka moja kwa moja katika hiyo repository, ama tayari unafahamu wapi ambapo inapatikana. So utakuja katika GitHub na kusearch hiyo sehemu ambayo unahitaji kwenda kuifuata hiyo repository ya team, ama unaweza kuclick hiyo link ambayo wamekupatia na ukaenda moja kwa moja ukaipata hiyo repository katika GitHub. So let's say usha login katika GitHub na ushaifikia ile repository. Kwa mfano mimi nitakuja hizi hizi tunachukulia tu ni kuwa repository hii ndio repository ya timu ambayo project inotengenezwa kwa muda huo, na wewe unatakiwa uweze kushiriki humo. So nitatumia repository mojawapo hapa, tuchukue hii hapa ya project. So let's say ndo hii hiyo project as a team inafanywa. Tuta click kama kawaida tulivyokuwa tunafanya katika project nyingine, haina shida yoyote. Kisha baada ya hapo utakuja hapa katika hii button ya kijani iliyoandikwa code, uta click na utakuja utacopy hii URL hapa ambayo ni HTTPS. Zingatia HTTPS. So utacopy, then utakuja zako katika kompyuta yako sasa na utaingia katika command prompt kama kawaida, CMD. Tunakwenda kuclone hiyo remote repository ambayo tunafanya nayo kazi as a team, na wewe ukiwemo umesha join sasa. So utakuja hapa utaangalia wapi ambapo unahitaji kuweza kuiweka baada ya kuclone hiyo project. Mimi nitaiweka katika desktop, so cd then OneDrive slash desktop, click enter, then hapa ndipo ambapo nitaihifadhia. So nitatumia command ya git clone kuweza kuclone hiyo remote repository, then nitapaste link ambayo nimecopy kule katika ile remote repository. Sasa kumbuka jina la project hapa litakuja kukaa katika desktop as a project, lakini tayari sisi katika desktop tupo na project ambayo ina jina hiyo. So hapo itasababisha misunderstanding. Wacha tuweke jina hapa, let's say team project. Okay. Kwa hiyo sasa hivi itakuja kuletwa katika hii folder ya team dash project. Simple kama hivi, click enter na tayari ita clone na ile project italetwa moja kwa moja katika kompyuta yangu, na mimi nitakuwa nina uwezo wa kuweka mabadiliko yale ambayo nahitaji kuyafanya, nita code katika hiyo project, then baada ya hapo tutafanya hatua zile zile ambazo tumejifunza. Uta add hizo change ulizozifanya, utazicommit. Baada ya kucommit utapush katika kule ile remote repository ambayo ipo, na wote ambao wapo kule wataweza kuona. Kama tulivyotangulia kufahamishana katika video zilizopita, huku katika GitHub inaonekana ile commit yote iliyofanyika katika hiyo project. Kama kuna commit 6, 5 zimefanyika, zimefanywa lini, tarehe ngapi, lisaa gani zimefanyika, lakini pia email ambayo ya huyo mtu amefanya hiyo commit, vitu vyote vinaonekana. So utakapo commit wewe itakwenda ita update kule na itaenda pia kuonekana na wale member wenzio katika team mnaotengeneza hiyo project. So simple kama hivyo, hamna kipya. Baada ya kuiclone utafanya nao kazi, uta make change, utatengeneza, uta commit change utakazozifanya, then uta push. Baada ya kuweza kupush kule itaenda kuupdate katika remote repository na kila mmoja katika team member ataweza kuona. So sina la ziada leo, nadhani umeweza kupata concept.
Kuhusiana na hiyo kujoin katika kazi as the teamwork na wewe kuweza kuparticipate mule kama hivi ambavyo nimekufahamisha. Hamna kipya, project hapa ambayo tumeclone, then unafanya nao kazi tu na kuweza kuipush kule. Unaweza kutumia command ya git pull kupata zile change ambazo member wako wengine katika hiyo team wamefanya. All in all, vile ambavyo tumejifunza ndo vitu ambavyo unavitumia katika scenario hizi ambazo tumeziongelea katika video zilizopita na video hii. Sina la ziada katika video hii ya leo, just ni simple concept ambayo nimekusogezea. Una maswali, una sehemu hujanielewa vizuri, unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment tukaweza kusaidiana. Video inayofuata tutakuja kufahamishana kitu kingine, then tutaangalia wapi ambapo tunaelekea katika mafunzo haya ya Git na GitHub. Asante sana.